Akisema sio rahisi kikosi chake kikiwa kinawakosa wachezaji 14 ambao wanakwenda kujiunga na timu hiyo ya Young Africans kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Anasema haitakuwa rahisi kwa sababu swali aliloulizwa ni ugeni wa klabu hii katika michuano ya Afrika. Anasema tusisahau kuwa anayeshiriki kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa anaweza akawa ni bingwa wa taifa lake. Kwa hiyo sasa unakutana na bingwa alafu unamchukulia poa, inakuwaje? Hawajui vizuri, lakini ameangalia video chache ambazo amezitazama.
Timu ya chuo hiyo CCBE. CCBE.
Kwa Tanzania.
Kwa hapa Bongo ni chuo.
Business Education.
Kwa kule ni timu ya benki.
Timu ya benki ya. Gamondi asilalamike sana kwa sababu Ahmed, timu nyingi zinazoshiriki michuano hii zimekutana na hali hii. Si ajabu nyota wa CBE walikuwepo hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu, hawakuwa na timu yao. Wachezaji wanne wa Simba nimeona wako airport wanaelekea Libya, wameunga juu kwa juu na wengineo. Kwa hiyo ni situation ambayo imewakabili makocha wengi kwa kosa wachezaji wao mastar. As long as timu yako ni nzuri, wachezaji wako wataitwa national team. Alafu timing ni mbovu, mnamaliza Jumanne usiku, inabidi mjoin juu kwa juu. Kwa hiyo hii situation ambayo anayo yeye, wanazo timu nyingi za Afrika ambazo zitacheza weekend hii, ambazo zitacheza michuano ya CAF weekend hii, kwamba wanalazimika nyota kukosekana na kuungana na wenzao juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Except wale labda ambao timu zao hazishiriki katika hatua hizi za mwanzo.
Au kwa mazingira rahisi, wakati mwingine inakuwa timu ya taifa imecheza nyumbani, alafu naona mechi ya nyumbani. Kwa mko hapo hapo.
Bwana, yeah, exactly. Lakini bado kocha atawakosa kwa sababu watakuwa kwenye hoteli ya national team na sio ya club. Alafu
Kwa ile special training kwa ajili ya mechi husika inakuwa imekosekana kwa muda.
inakuwa imekosekana.
Yeah.
Alafu kwa sababu hawafahamu, maanake wachezaji waliowakosa na hawa ambao wako nyumbani wote wako gizani. Yaani kwamba tunaenda kuchezaje na wale opponents, ni kwamba wote hawaelewi, kwa sababu at least kama angekuwa na game plan kwa ajili ya hiyo mechi na ameshaitazama, sasa anawakosa wale wakina Azizi sijui na wachezaji wengine wakina Jobu na Mwamnyeto, ungeweza kusema kwamba wamekosekana kwenye wakati anawaandaa dhidi ya hiyo timu. Kwa hiyo it's normal. Sasa ni yeye mwenyewe atafanyaje kuelekea katika pambano hilo, atafanyaje baada ya kufika kule. Lakini hata katika Premier League na kwingineko kuna wachezaji wanacheza kule Amerika Kusini, labda wale wa Brazil wakina Vinicius, maanake wameondoka ule usiku, wanaweza wakawa na mechi Jumamosi, wanafika pale Alhamisi jioni. Ratiba ya FIFA huwaga inazingua sana makocha wa klabu. Always, always, always. Wale sasa kwa mfano wanasafiri kutoka Amerika kule Kusini masaa mengi mpaka wanatua Europe kurudi kwenye klabu zao. Ni kitu cha kawaida. Pamoja na yote aliongea, tunatazamia Yanga ishinde against CBE.
Yeah.
Yeah, well, unajua hakuna excuse ya Yanga kuchapwa na wale jamaa, excuse ya Simba kutolewa na wale wa Libya kwa status ambazo klabu zetu zimejiwekea so far. Kitakachosumbua Yanga ambacho tunakijua, Addis Ababa au Ethiopia iko juu ya usawa wa bahari. Kule wachezaji wengi waga wana struggle hata kupumua wakati mwingine.
Hali ya hewa.
Hali ya hewa iko kama Bolivia kule.
Okay.
Bolivia unajua kina Messi waga kuna wakati wanawekewa hadi oxygen. Mechi inaendelea mtu anaanguka anawekewa oxygen kwa sababu hewa ni nzito, hewa chache inagombaniwa.
Wanapata tabu.
Ndicho ambacho kinatokea Addis. Na Yanga wameondoka jana. Jana ni Jumatano. Wameondoka leo alfajiri.
Alfajiri, eh.
Alfajiri.
Walipaswa kwenda labda mapema zaidi kwa sababu ya kuzoea hali ya hewa. Hiyo ni struggle ambayo timu nyingi inazipata wakienda Addis, lakini kwa maana ya status ya Yanga sasa hivi, ukiwa umefika robo finali ya Champions League alafu unacheza na ile timu, unatazamiwa uitoe.